Tufunge macho, weka mikono pamoja.
Let us all close our eyes. Put our hands together.
Nitakuombea ile dhiki yako ile ambayo umefahamu kweli, kumbe ni kwa sababu ya dhambi zangu.
I pray for you. Your tribulation. Once you have known the truth, it is because of my sins.
Umejaa uchungu na mumeo, na mkeo,
You are filled with bitterness against your husband and your wife.
ndio maana nasumbuka.
That's why all this trouble. You have known the truth, and the Lord will heal you if you believe in him.
Umefahamu kweli, Bwana atakuponya ukimwamini yeye. Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Umeona watu wako hawa Bwana, uliwachagua wewe, ukawaita, uwahesabie haki, uwatukuze walio hapa, walio nje kote, ambao wametusikiliza. Naamini Bwana Yesu, kila aliye hapa, aliye nje, ambaye amesikiza neno lako na kuliamini kwamba kusumbuka kwake si kurogwa, si mizimu ya babu, amekubali ni dhambi zake na amekiri na yuko tayari kusema kweli na ameomba msamaha. Bwana asante na shukuru, nikiamini Bwana waenda kushusha rehema zako ndani ya maisha yake, katika kazi za mikono yake, katika biashara zake, katika ndoa yake, na kumtimizia haja ya moyo wake Bwana, ili furaha ya wokovu iwe juu ya vichwa vyao. Umedhihirika kwetu Bwana kwa nguvu nyingi tangu tukupokee kwa kuinua missionary mtumishi wako. Angalia watu wako wamefika mahali wakaacha, leo wamejaa hofu kwa sababu ya dhambi za chuki na manunguniko. Sante Bwana kuponya roho zao, waregeshee kila masumbufu milini mwao, kila dhiki maishani mwao. Wewe unajua haja zao, mimi sijui milini mwao, kila misiba ambayo shetani ameitia. Bwana ponya watu wako, kila haja ya moyo ni madaraka. Ndugu yule, dada yule, kule aliko ni ng'ambo gani, mkono wako kaunyoshe waliokote duniani Baba. Timiza haja za mioyo yao, wapokeze haja za mioyo yao, ni uzima milini mwao, katika matumbo yao, miguuni mwao, kichwa mpaka miguu. Bwana umesamehe, ponya watu wako kwa imani yako. Ndugu dada uliye hapa, uliye nje, pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Ile haja ya moyo wako mimi sijui, ni uzima tumboni pale, haijalishi ulitabiriwa ni kansa ya kizazi au pressure, jina lolote lile, kwa imani yako pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Yesu alisema, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Shetani amefanya wanadamu waamini Mungu kwa kuamini vitu vyake alivyovitengeza yeye, wamemwacha yeye Mungu na mwanawe, ndio maana unasumbuka. Na leo umeamua kumwamini Bwana Yesu kwa imani yako. Ni kazi, ni ndoa, ni kizazi, ni madaraka ya kazini, popote pale ulipo, ni mtaji wataka, ni amani wataka katika ndoa yako. Umefahamu dhambi zako, kwa imani yako pokea haja ya moyo wako. Ni uzima, ni amani, kichwa mpaka mguuni, kwa jina la Yesu. Pepo ambaye umelemaza watu wa Mungu, umewanyang'anya uzima iliyo haki yao, maana umewapa kutokuamini Yesu aliye mwisho. Kwa jina la Yesu, tii na utoke, wapate uzima na haja za mioyo yao, na watoto wao wapate ufahamu na milango ya karo, kufanikiwa biasharani mwao, katika kampuni zao. Kwa imani yako pokea haja ya moyo wako. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Kila haja ya moyo umetimiza Baba, kila haja ya moyo umetimiza Mungu wetu. Wewe ni Mungu wa kuokoa na njia ya kutoa mwanadamu mautini, na wewe Jehova. Asante Baba kutenda, kutimiza. Hebu tumwambie Bwana asante. Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, Mwokozi wetu katika Bwana Yesu. Umeona watu wako shetani amewapa kazi ngumu, na ninaamini umewapa ufahamu Baba, kukuamini wewe Mungu na Kristo Yesu mwanao. Kwa sababu ya laana umeangaza nuru maishani mwake, maana umempa kuifahamu kweli Baba. Asante Mungu wetu, nakushukuru.
Tunakutukuza Baba wa mbinguni, Mungu wa mwanzilishi. Naamini Bwana umeonekana katika watu wako Bwana. Furaha ya wokovu ni kuona uzima na amani na kupata haja za moyo. Sante Bwana kuwatimizia walio hapa, walio nje, kuwaombia mioyo iaminio, moyo uaminio Kristo Yesu pamoja na Mungu. Asante Baba nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Asante Baba nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, kuwatimizia watu wako haja za mioyo yao, kuwaombia mioyo iaminio Mungu na wewe Kristo Yesu Bwana wetu. Maana ni kipawa chako kule kuamini, moyo uaminio Mungu na Yesu Mwana. Sante kuwajalia imani hiyo na kuwatimizia Baba haja za mioyo yao, uzima tele, baraka, kufanikiwa maishani mwao kwa kutii maagizo yako Bwana. Sante Mungu wetu, tukushukuru kutenda, kutimiza, ni kwa jina lako Yesu Mwokozi. Asante.
Amen.
Hallelujah.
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 Hallelujah.